Napenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Unajua mimi yani sipendi yani mimi na wivu sana. Sipendi yani uwe na wasichana wengine nini yani mimi napenda ni tuwe mimi na wewe. Yaani napenda nitumie gharama yoyote ili tuenjoy mimi na wewe tu.
Usijali mpenzi wangu, mimi nakupenda sana.
Kweli?
Siwezi kusaliti.
Haya, nitafurahi.
Sema.
Odi.
Karibu.
Kumbe upo Mama Juma?
Clara, karibu ndugu yangu.
Nimepata pesa yangu.
Karibu.
Nimepata pesa yangu.
Sawa. Ngoja nikuelezee Clara.
Ehe.
Toka nimechukua ile hela, nimerudi nyumbani nimemkuta mwanangu anaumwa. Kwa hiyo ikabidi hela ile ile mimi
Mimi haya nihusu.
hela ile nimemhudumia mwanangu alikuwa anaumwa Clara.
Sikiliza mama, tukwambie. Mtoto kumwa kwako wewe.
Ndio.
Sisi hatuhusu, tunataka pesa. Upo?
Na miezi mingapi ile langu? Miezi miwili.
Hana hata dalili ya kulipa. Na hivi unafikiri kuna fikira ya kulipa hapa? Tunataka pesa.
Sikiliza Clara nikwambie. Toka nimeichukua ile hela nimepata nayo shida sana. Yaani mimi na shida, shida na mimi. Sikiliza mwanamke mwenzangu nikwambie. Umeona hivi vidole hivi? Vidole viko vitano, vidole havifanani. Kama wewe una heri, mimi heri bado.
Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Kama wewe una heri, mimi heri bado.
Subiri nikwambie shoga yangu. Huyu ina maana hatuelewi eh?
Ehe. Hatujui.
Hatujamwashia moto eh?
Bado.
Akamuulize mwenzie jirani jinsi tulivyomchomea moto.
Hela jamani nimemaliza katika ugonjwa wa mwanangu.
Tunataka pesa.
Mimi haya nihusu, nataka pesa yangu.
Kuumwa kwa mwanao sisi hakutuhusu.
Nisikilizeni wanawake wenzangu. Hela nimemaliza kwenye ugonjwa wa mtoto.
Kuumwa kwa mwanao sisi hakutuhusu, tunataka pesa.
Ngoja kwanza dada. Anavyosema mama yangu ni kweli.
Siongei na wewe, naongea na mama yako. Nataka pesa yangu.
Hela yote nimemalizia katika ugonjwa wa mwanangu Clara.
Kwa hiyo nafanyaje?
Nitalipa.
Upo?
Nataka pesa yangu.
Pesa nitailipa.
Una uwezo wa kulipa pesa yetu wewe?
Nataka pesa yangu.
Jamani pesa nitaitoa jamani, kama nilivyomiambia nimeimaliza kwenye nini.
Sasa nakupa siku hizi, siku tatu.
Ha? Unampa siku ngapi?
Ni siku tatu.
Haiwezekani kumpa siku tatu huyu. Alipokuja kuchukua pesa akatatua matatizo yake, si ndio?
Ndio.
Alijua yeye anafanya nini? Anadaiwa. Kwa nini asingekuwa anaweka kidogo kidogo akalipa deni?
Sasa shoga yangu ni hivi, niachie mziki mwenyewe,
Siku mbili tu.
Jamani mwanamke mwenzangu.
niachie mziki mwenyewe. Siku tatu nakupa. Nikija siku ya tatu kama sijakuta pesa yangu, nachukua chochote kile humu ndani mwako.
Jamani, si mtaarifa.
Kwa heri mama, lakini ukae ukijiandaa kwa hilo.
Upo?
Pesa yetu tunahitaji.
Chochote kinachukua humu ndani. Shoga yangu tuondoke.
Una hata haya.
Muache.
Mbona mnakuwa sawa staarabu?
Ustaarabu unaojua wewe? Unaojua ustaarabu?
Twende mwanangu, twende.
Na hisi ala hujui ustaarabu.
Tuondoke.
Una hata haya mama wewe.
Karibu hapa ndo nyumbani kwangu.
Ah, ni pazuri, nimefurahi kupafahamu. Unajua kupapendezesha kwako.
Asante. Labda ungependa nikuletee kinywaji gani?
Kinywaji mpenzi wangu. Tena kinywaji tena hapa ni kinywaji.
Leo unakunywa hata juisi au maji.
Ah, asante. Siwezi tena dia wangu. Asante sana, nimetosheka.
Okay. Sasa unajua nini mpenzi wangu? Unajua kuna vitu vimekuwa vikinisumbua sana
Vitu gani tena niambie?
katika biashara zangu ndogo ndogo. Kuna mzigo wa mtu nilichukua kwa nikawa nimemlipa pesa nusu nikawa sijamalizia.
Pesa nusu. Kwa hiyo huyo mtu anakudai kama kiasi gani?
Kama milioni 3.5.
Milioni 3 ndio inakufanya unakaa na mawazo siku zote hizo. Unashindwa kuniambia. Mama watoto.
Si unajua tena pesa ya mtu. Afu ni ya biashara. Nafikiri utafanyaje? Mimi sasa pesa yangu
Usijali, ni bora mimi nikose furaha, wewe ufarijike. Mimi juu yako tena niko tayari hata nikakope huko mabenki kwa ajili yako.
Na ndio hivyo, yani kiukweli limekuwa likininyima amani sana.
Sasa sikiliza, kuna ishu yangu moja hivi nifuatilia. Najua juma ngapi naweza ikatiki ile ishu. Milioni 6 tuseme, milioni 3 utaclear kwenye deni, milioni 3 itakusaidia kwenye matumizi ya ndani.
Kweli.
Nitakukesh kabisa, usijali mami, siku 3 nipe. Haina shida.
Asante. Yaani hata sijui niseme nini kwa kweli.
Na hivi viti vilikuwa vimekaa hapa vimeshatoka, tumeweka vingine. Kama unavyoona wengine wanataka vile, wengine wanataka vile design pale.
Na ile
Kabati ilikuwa hapo tumeshalitoa.
kabati iliyokuwa hapa hiyo. Iko wapi?
Tumezeka.
Umezika meza hapa.
Meza yake imeuzika.
Mahesabu mbona sijaelewa vizuri mwanangu.
Mama, biashara ninavyokuambia biashara ngumu mamangu, ndio hivyo, yani inatoka kidogo kidogo, biashara ni ngumu. Tumetoa nini hapa, si kweli mama?
Naona ni madeni mengi, lakini sasa naona hata sielewelewi mahesabu uliyoyapiga wewe. Naona kama umeweka shoti meza, kabati, hata sijaelewi vitu vinaendaenda tu. Grace, acha mchezo na biashara yangu. Baki pesa ionekane, tunaona tunafanya biashara, hela hakuna. Inaenda wapi Grace?
Unaona mama, nilikwambia biashara ni ngumu. Nilikwambia biashara haitoki kabisa.
Naona umeingiza shoti.
Ndio maana nilikwambia tubadilishe biashara nyingine. Inaweza pengine inaweza katusaidia.
Mzigo. Naona mzigo hapa uonekani, pale uonekani, pesa sioni.
Biashara nyingine inaweza katusaidia.
Naona kila kitu kinaharibika. Unaharibu kila kitu unavuruga mwanangu. Acha mchezo na biashara na mali hizi. Karibu mzee Madunda. Karibu. Karibu.
Ni vibaya sana.
Mpaka ofisini. Hakuna ubaya, karibu sana.
Asante. Habari.
Nzuri za nyumbani. Karibu sana.
Safi kwema. Ehe, imekuwaje? Muda ambao ulitakiwa ufike ofisini ilikuwa lini?
Tarehe 15. Lakini usiwe na wasi, niko kwenye mahesabu. Maliza mahesabu yangu tu nitakuja.
Ulinipa taarifa?
Hapo ndo nimekosea kidogo tu, naomba univumilie. Lakini ndani ya siku 15 tu nitapiga mahesabu tu na mwanangu hapa, afu nitakuita tuyajenge. Grace. Mzee Madunda.
Mm.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Ah, huyu ndio Grace.
Mzee Madunda, huyu ndo Grace Firstborn mwanangu.
I see. Asante, asante. Asante, asante. Pole sana kazi. Ndio, ndio. I see.
Mzee Madunda.
Eh.
Mzee Madunda. Mbona sikuelewi?
Nilikuwa naangalia hii viti hapa. Naona mmeingiza mali mpya hivi karibuni. Eh?
Sana.
Sasa Mama Grace, mimi naondoka. Sina muda mrefu sana wa kukaa hapa. Isipokuwa usichukue muda mrefu huo umefika wapi? Ofisini. Umenielewa vizuri?
Na haina tatizo.
Ehe.
Wala usiwe na wasi.
Sasa nitakuwa nakuja kutembelea tembelea, lakini kabla sijaondoka naomba niitie binti yako nimwage mara moja.
Haina tatizo. Haina. Grace.
Granti! Granti! Mambo.
Oh, vipi sasa kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Wapi sasa?
Nimetoka shule naenda nyumbani.
Na mwingine vipi lakini?
Poa.
Ah? Yaani na
Granti. Mimi nilikuwa na shida.
shida ipi?
Si nitakwambia mbona una haraka.
Ah, wewe niambie, ndio tatizo.
Nilikuwa na shida kama 50,000.
Ah. 50,000 ndo shida hiyo. Mimi nilikwambiaje? Kituke awali nilikwambia ukiwa na mimi shilingi 50,000 si nini kitu. Mbona vitu vidogo vidogo hivyo?
Kweli utanipa?
50 tu. Au kuna lingine?
50. Basi sikia. 50,000 kwa hapa mimi kwa kweli sina. Si ndio? Sikiliza, unajua nataka nikwambie nini? Unajua nini nataka nikwambie? 50,000 kwa hapa sina. Tena nyumbani. Tena nyumbani, 50,000 ipo. Wewe.
Sio kwa nyumbani ndo nitaipata.
Sasa mimi si nakwambia kama ipo. Tena nakwambia 50,000 ipo nyumbani. Unaona wasiwasi gani? Ha?
Lazima nina wasiwasi, maanake umeniambia hapa nitapata afu baadaye unanigeukia.
Ipo nimekwambia. 50,000 ipo, sio kwamba hamna.
Deni huzalisha mahusiano, deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano. Haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi ya kweli ya uongo.
Karibu. Karibu njoo. Mbona kama una wasiwasi wasiwasi? Karibu kae.
Si nimewambia nina shida.
Sawa na shida. Sasa usitoe mabegi unakuwa kama uko darasani rafiki yangu. Wakati darasani kwa mabegi tunavua.
Si ndio nimekwambia nina shida.
Sawa, haina shida lakini pesa zinakupa mtu mabegi yako. Mbona mabegi rafiki kwa darasani? Ha? Mbona uko na wasiwasi wasiwasi? Sasa nashangaa unakuwa na wasiwasi, muda wote unakuwa na wasiwasi nini?
Namwahi mama.
Mama mimi si nimekwambia wewe sio shida 50,000.
Si ndio nishakwambia asante.
Sawa, lakini mbona haraka imezidi uwezo.
Na basi ngoja nitulie.
Tulie kwa mpole bwana.
Mamako yupo?
Ah, mama leo hajafika, leo mimi nipo.
Ah, I see. Vizuri. Sasa lengo kubwa ilikuwa ni kukute wewe, sio mamako.
Karibu, sijui tukusaidie nini. Karibu.
Sawa, hapana. Sikiliza, mimi nimekuja hasa kwa ajili yako. Lengo kuu. Mimi nimekuja ili nikupe mzigo fulani, halafu na appointment ili baadaye tukutane sehemu. Utakuwa uko tayari kwa hilo?
Mzigo gani labda?
Mambo relax tu, ni mzigo wa kawaida. Okay, hebu nipe namba ya simu kwanza.
Haya, simu nikuandikie.
Ya, hebu niandike hapa.
Kumbe hii naye ni simu.
Ni simu mama, vitu vingi utavipata, usihofu. Vitu vingi utavipata.
Haya, poa.
Ni vitu vya kawaida.
Haya pia.
Haya, vizuri, asante.
Haya.
Haya, mimi natoka.
Haya, poa, asante, karibu.
Asante, asante.
Karibu tena.
Asante, kazi njema.
Haya. Haya, poa.
Ah, vizuri, asante.
Mama.
Be Mwajuma.
Mbona upo hivyo?
Mwanangu, kwani hujui shida yangu mimi? Jinsi ninavyodaiwa hili deni kila ninapopita mimi tu.
Ndio ukaa hivyo lakini. Mama. Kwa hiyo ndo bado unawaza tu.
Sasa nisiwaze mwanangu kwa sababu gani? 50,000 unaiona ni ndogo.
Kwa hiyo ukipata hiyo shilingi 50,000 haya matatizo yanakwisha kabisa.
Nikipata 50,000 yataisha, kwa sababu nitaenda kulipa, nitakuwa huru. Kila ninakopita nanyoshewa vidole mwanangu. Kila ninakopita nadhani mimi najisikia amani.
Angalia huko. Moja hiyo, mbili, tatu, bei gani? Nne, tano. Naomba ukae tu kwa amani. Unashangaa nini? Tatizo si 50,000? Mzee Bigambo shule njaa. Unakaa tunawazawaza muda wote vipi?
Clara, afadhali tu nilivyokukuta ndugu yangu.
Karibu.
Asante, nimeleta tu ule mzigo wako.
Mpaka uchamwe shoga yangu ndo ulete hela. Imetimia 60 shoga yangu.
Imetimia ndugu yangu.
Lakini mpaka uchambwe.
Mpaka nichambwe. Hii dunia na dunia tunapita.
Aya.
Kilichonikuta mimi hata wewe kinaweza kikakukuta.
Karibu.
Mami.
Mbona mahesabu yanaenda vibaya kweli? Manake naona shoti tu, hata sikielewi mwanangu ulichokiuza ni kitu gani. Naona mahesabu yameenda ovyo ovyo kabisa, sielewi kinachoendelea.
Sikiliza mami, nikwambie. Unajua biashara sasa hivi ngumu. Biashara sasa hivi zimekuwa za kishindani. Na makampuni yamefunguliwa mengi yanashindana kibiashara, sio kama zamani ilikuwa sisi tu mama.
Na matumizi unavyoona biashara ngumu, matumizi ya kwetu yamezidi. Isitoshe mimi usafiri bidi nitumie usafiri kutoka nyumbani mpaka kazini. Nitoke kazini nirudi nyumbani, bado sijala, bado matumizi madogo madogo mamangu. Kwa nini tusibadilishe biashara nyingine? Tuangalie biashara gani tutakayofanya mamangu. Tufikirie tubadilishe biashara gani ambayo itatuingizia kipato.
Ni kweli kabisa anavyosema Da Grace. Ni bora hata mbadilishe biashara nyingine, kwa sababu mi siwezi kuwa na hela alafu nashinda na njaa. Siwezi kuwa na hela mfukoni alafu nikatembea wa mguu. Siwezi kuwa na hela mfukoni alafu nikavaa vitu vibaya vibaya. Ah, kwa hilo haliwezekani mama.
Hivyo nyinyi watoto mna akili kweli? Mko vizuri? Eh? Mbona siwaelewi? Mmeharibu kila kitu, shoti nini? Mnataka mimi nife na pressure. Eh? Ndio nia yenu. Nyinyi mkoje nyinyi? Mbona siwaelewi nyinyi watoto? Mnataka kunumiza akili yangu? Nyinyi mtaniua na pressure kia mtume. Hata siwaelewi nyinyi watoto. Naona kila kitu mnanivuruga. Sauti yako.
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano, deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano.
Halo. Unasemaje? Poa, unasemaje? Uone na mimi kwa mpango gani? Mipango yako kijinga kijinga unaniletea madili yako mabovu mabovu. Kuna nini ulijinadi? Oh, sijui ana hela, sijui ana nini nini nini, masuala kibao, mambo kibao kaongea. Milioni 3 tu kashindwa kuilipa. Mwezi mzima sasa hivi amekimbia, afu unanipigia simu tena unasemaje? Ah bana, achana na mimi.
Marahaba. Mwajuma, njoo. Chakula tayari.
Nimekwambia nataka kula.
Eh? Mwajuma, hebu njoo. Ina maana hivi zile ndoto zako za kuzunguruka na kiti zimeishia wapi?
Eti zile ndoto zako za kukaa kwenye kiti zimeishia wapi? Hivi nikishazunguka katika hicho kiti, nikianguka je, utaniokota?
Mwajuma, mbona sasa hivi umebadilika hivyo? Umekuwa kama kinyonga. Ha? Sina mtoto. Mtoto sina, kashabadilika. Ah.
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano, deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano. Haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi ya kweli ya uongo. Deni, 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 deni,
Shoga yangu, mimi naamua tu nirudi kwetu Tanga.
Be dada. Kwa sababu gani?
Huu mji unanishinda. Sasa mkopo wa kwanza ule nimechukua, hela yote imeishia kwa mwanangu. Mkopo wa pili nao nimechukua, nilichokifanyia biashara yenyewe haijatoka. Inadhania mimi nitaishije hapa mjini? Kulipa tu madeni bado lengo langu halijafikia.
Hapana dadangu, usikate tamaa. Yaani tutapambana, tutatafuta sehemu nyingine ya kwenda kukopa tena pesa, imradi tu tuendeleze biashara yako. Hata usijali sana dadangu, na hata usipende sana kulia, yote mapito yatakuisha dadangu.
Eh? Mimi nirudi tu kwetu, siwezi.
Hapana mama Juma, usiseme hivyo. Hii mitihani yote yatakwisha.
Mitihani hiyo kila siku unanipata mimi tu. Mbona nyinyi mashoga zangu hampatwi na hiyo mitihani? Eh?
Hapana dadangu, usikate tamaa, bado mapema mno sana dadangu. Haya yote yatakwisha, tutatafuta sehemu nyingine, tutaenda kukopa pesa tena, utaendeleza biashara nyingine.
Utanipeleka sehemu gani tena?
Sehemu zipo nyingi tu dadangu, mimi nitakupeleka hata usijali.
Kila siku mimi tu, kila siku mimi tu jamani, mbona wenzangu hamko hivyo? Kwa nini mimi tu Sabrina? Hapana.
Hapana dadangu, jipe moyo, haya yote yatakwisha, haya ni mapito, yaani yataisha yote dadangu, utaendelea na maisha yako mengine, tutafurahi na maisha mengine. Yaani unapokuwa unakaa kila siku unanung'unika, haisaidii.
Deni uzalisha mapenzi, deni uzalisha mahusiano, deni uzalisha mapenzi, deni uzalisha mahusiano. No, haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi ya kweli ya uongo. Deni, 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 deni.
Samahani mzee Madunda, nimechelewa kulikuwa kuna foleni kidogo. Samahani sana. Samahani mzee Madunda, umeniita ila njiani leo kulikuwa kuna foleni kidogo. Samahani sana.
Ah, subiri, subiri, subiri. Unakumbuka nini nilichokuitia?
Nafahamu ulichoniitia.
Na mara ngapi nakuita hapa ofisini kwa ajili ya hicho?
Nilikuwa busy kazi nyingi, ndio maana leo nimekuja kukusikiliza mzee Madunda unachoniitia.
Wewe umekuwa mtu, sikiliza, ngoja ngoja ngoja, no touch me. Naomba nisikilize, nielewe. Usikimbilie tu kuja kunishika. Wewe nakupa taarifa mara nyingi, unakuja na unachoeleza ni maelezo. Unaeleza maelezo mazuri, unafanya hivi, unafanya hivi. Sasa nikwambie kwamba imefikia mwisho. Sina muda tena wa ukumbuke kwamba zile hela mimi nilikuwa nazitoa kwenye kampuni. Ninakuazimisha wewe ili ufanyie mzunguko wa biashara zako, kisha faida baki nayo wewe, mtaji urudishe kwenye kampuni. Kampuni inadai haki yake, iko wapi? Naomba, sitaki kusikia habari nyingine yoyote kutoka kwako, nahitaji pesa.
Lakini tumetoka mbali mzee Madunda, sijakataa unachodai. Mimi nitakulipa pesa yako. Najua unanidai, lakini nitakulipa pesa yako.
Ah, sipendi kunishika. Nimekuambia sitaki. Ndio nimekuambia hapana, hapana, hapana.
Nipe mwezi mmoja tu.
Nimekuambia siwezi kuwa nakusikiliza wewe kila wakati. Haiwezekani kama nakusikiliza kila wakati tu.
Unakuja unaeleza tu, unaeleza tu, unaeleza, hela kutoa utoi.
Nimetoka na matatizo mzee Madunda.
Ni mali ya kampuni. Mimi msaada gani nitumie juu yako wewe?
Najua, naomba uniwie radhi, nitalipa deni.
Ni kweli mtu wangu wa karibu, nimekusaidia, fanyia mzunguko, lakini kisha mtaji rudisha, faida baki nayo wewe. Mimi nakosa gani?
Basi no, hauna kosa, naomba unipe hata wiki mbili tu.
Haiwezekani. Yaani kitu haiwezekani. Nahitaji pesa. Kama unanielewa nielewe, na kama unielewi basi.
Samahani mzee Madunda. Nakuomba.
No, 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 sitaki kukusikia. Sitaki kukusikia.
Nakuomba mzee Madunda, japo hata wiki mbili tu, nitakupa pesa yako. Wewe wangu bwana.
Rudi kakae pale. Mimi nakwambia nimeshachoka na nilikueleza hapa mapema kwamba sina lingine la kuongea na wewe uelewe. Mimi sio yule unayenielewa kila siku. Nimekwambia sipendi kwa sababu ushafikia mahali pa kuniuzi. Wewe unataka mimi niongee? No, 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 no.
Wewe wangu bwana, tumetoka mbali.
Hebu rudi, rudi, rudi. No, no.
Niwie radhi.
Kama umemaliza la kuongea ondoka.
Nitakupa, niwie radhi mzee.
Nakwambia kama umemaliza la kuongea ondoka. Sitaki kusikia habari yoyote. Nadhani umenielewa.
Niwie radhi.
Hivi unanielewa vizuri?
Karibu. Karibu sana, karibu.
Asante za saa hizi.
Salama, karibu kiti hapa.
Asante.
Karibu.
Mimi ndio yule niloelekezwa na rafiki yangu Mama Asia.
Ah, wewe ndo mama Mwajuma unahitaji mkopo?
Haswa haswa.
Unaanza mkopo.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu wewe unaanza, hapa tuna mikopo ya design nyingi sana. Sasa sijui unataka mkopo wa aina gani?
Mimi nataka mkopo ule wa mwanzo kabisa.
Unaanza kabisa.
Ndiyo.
Hebu nielekeze biashara zako kwanza, ulikuwa unafanya nini hapo mwanzo?
Yaani mimi kabisa mwanzo nilikuwa nauza mboga mboga hizi mboga za majani. Lakini sasa hivi ninavyoona nataka nibadilishe biashara.
Kwa sababu unataka upande dau.
Haswa ndio maana.
Mboga mboga unaona kama hazikufai,
Zinanichelewesha, nachelewa.
lakini ulikuwa unapata kidogo riziki.
Riziki ya kula napata.
Basi sawa, kama umeamua kufanya hivyo ndo maendeleo tunayohitaji. Mtu unapoanza moja unatakiwa upate mbili. Ukitoka mbili uende tatu.
Sawa.
Kwa hiyo sitakupatia mkopo bila wasiwasi.
Asante sana.
Karibu sana.
Mama Asia, umejitoa kwa hali na mahali kunisaidia katika matatizo yangu.
Niambie dada.
Sehemu nyingi tu za mkopo umenielekeza. Lakini sasa huku tunakoendea naona kama matatizo yangu mimi yanamharibu mwanangu.
Kwa nini dada?
Kwa sababu huyu mtoto hela ananiletea 50,000 hiyo kaniletea yeye, ametoa wapi? Siku nyingine anakuja na mivyakula kabeba, siku nyingine anarudi usiku. Mwanangu nahisi anaharibika kwa ajili ya madeni yangu.
Yule si mtoto wa kike yule. Eh? Yule mtoto wa kike kaishakuwa dada.
Hivi uone kama mimi nachangia kumharibu mwanangu?
Hapana dada, yule mtoto wa kike kaishakuwa.
Mama Asia, unanipa tu moyo, lakini hapana, mwanangu anaharibikiwa kwa ajili yangu.
Hapana dada, yote haya yatakuisha tu dadangu, hata usijali.
Yatakwisha lini?
Yataisha.
Yaani haya madeni ndio yanasababisha mimi mwanangu anaharibika, kwa sababu nakuja pale kudhalilishwa, mtoto yupo, anasikia, anaumia.
Ushawahi kukaa naye chini ukaongea naye?
Naongea naye kila siku, lakini mpaka sasa hivi hata maneno yanabadilika.
Haya yote yatakwisha dadangu, hata usiwaze sana. Kwa nini unakuwa hivyo mpaka unaanza kupungua dadangu?
Yataisha lini ndugu yangu?
Nakuhakikishia dadangu yatakwisha.
Mambo niliyokuwa nayo mimi ni mazito sana.
Na mimi si umeona nimejitolea lakini kukubeba sana dadangu. Kwani unachonung'unika nini? Tuko pamoja. Ungekuwa mimi nimekutenga hapo ungekuwa unalalamika sana dadangu.
Wewe mimi siwezi kukulalamikia, nalalamika kuhusu mwanangu.
Yule kaisha kuwa, hebu jaribu, nitakuja mimi mwenyewe tukae tujaribu kuongea naye. Hata usijali sana dada.
Ehe, wewe mama Mwajuma.
Ndio mimi baba.
Wewe ndio mama Mwajuma eh?
Ndiye.
Mimi sikoseagi. Deni langu unalikumbuka?
Ndiyo nakumbuka.
Unalikumbuka?
Ndiyo.
Mwezi mmoja na nusu hujarudisha deni langu.
Ni kweli.
Utanilipa lini?
Nitakulipa.
Na mimi huwa nikienda kudai deni huwa siachagi hela. Nachukua kitu chochote ambacho nimekikuta.
Sasa nitakutachukua nini? Sina kitu hapo. Utachukua nini?
Chochote kile nitachukua mimi. Na huyu nani amesimama hapa?
Mwanangu huyu wa kwanza anaitwa Mwajuma.
Ah, wewe ndo Mwajuma? Wewe ndo utakayelipa hela ya mama yako sasa.
Kwa sababu huyu mama yako hataki kulipa hela yangu. Kwa hiyo wewe utaenda kulipa deni langu, njoo tuende.
Atakulipaje mwanafunzi?
Ah, mimi sijui.
We baba atakulipaje? Yaani deni lako lilipia na binadamu. Jamani huyu baba vipi? Utalipia deni na binadamu we mzee?
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano, deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano. Haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi.